Asifiwe. Kule nyuma Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nzima Yesu apewe sifa. Basi tunaingia mu mafundisho, tuko ndani ya tunda kenda za Roho Mtakatifu. Tayari tumeanza neno la tatu, inasema amani. Haleluya. Baada ya kubatizwa kwa maji mengi, unampea Roho Mtakatifu nafasi aongoze maisha yako. Unamupa nafasi atawale maisha yako. Atakupa tunda la amani, taonekana ndani yako. Tulishia kuneno siku ya tatu ya Wathesalonike wa kwanza sura 3, sura 5 na mstari wa 23. Turudilie ile somo, ile neno.
Tunasoma kitabu cha Tesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi.
Mungu wa salama mwenyewe. Salama ni amani kwa Kiswahili ingine. Yaani Mungu wa amani, Mungu wa usalama, Mungu wa salama atakase kila mtu hapa. Atakase kanisa lake. Kanisa ni wewe na mimi. Sasa hapa mwalimu anasema Mungu wa amani, Mungu wa salama awatakase yeye mwenyewe. Wala kuna mtu atatutakasa, lakini tunatakaswa kupitia damu ya Yesu Kristo. Hatutakaswe kwa damu ya mtu yeyote, hatutakaswe kwa damu ya mnyama yeyote. Damu ya Yesu Kristo peke yake ndio inatakasa, sababu kama kiachilia taonekana kuleta utakaso kwa maisha ya mtu, iwe kiroho iwe kimwili, kulingana gisi umeikaribisha, kulingana gisi umeamini, kulingana gisi umeipea nafasi katika maisha yako. Hapo Paulo anasema nini? Haleluya. Yesu Kristo peke yake ama Mungu mwenyewe atakase watu wake. Soma neno.
Roho yenu
Kwa roho, kwa roho takase moyo wako. Inababaika, haina furaha, haina amani, roho inahangaika, labda unakosa wa kuifariji, unakosa wa kuitia moyo. Ni Yesu mwenyewe ataitakasa na kuondoa uchungu yote kwa ndani, anaachilia amani na kaa. Yesu mwenyewe juu ni mfariji wa ajabu, tena ameitwa kwa jina la furahisha. Yeye mwenyewe ataonekana kuleta utulivu ndani ya moyo wako. Kama moyo imebabaika, ina uchungu, inakosa raha, inakosa amani, Mungu mwenyewe ataonekana kuitakasa, kuipea utulivu, inatulia, kuipea amani. Ulikuwa mkiango ya kujiua, yo peke Yesu mwenyewe anakutia moyo. Ulikuwa umekata tamaa, haujua fanya nini, kababaika sana, labda ukaishiwa nguvu zikaisha, imani kacheza. Hapa jioni ya leo Yesu mwenyewe ataleta faraja, ataleta amani, ataleta utulivu, na utasikia tena kuendelea. Hata mwenyewe atakupa amani na ataondoa decision mbaya uko nayo mu maisha yako. Ataonekana kutakasa roho yako. Unaweza sema amen. Soma neno.
na nafsi yenu.
Nafsi yako ataitakasa. Nafsi haionekana kimwili, mwenyewe ataitengeneza.
Wazo inatengemaa nia yako, Bwana mwenyewe ataitengeneza nia yako, nafsi yako taitengeneza vilivyo. Aha.
Na mwili wenu ichungwe mzima,
Mwili wako, mwili
na mwili wenu ichungwe mzima.
ichungwe kwa uzima. Atakayetengeneza mwili Yesu peke yake. Hata imeharibishwa, mjengaji ataijenga upya. Hata maadui wamekaa, atawaona mahali wamejificha, atatakasa, kisha tena anachunga, wala mkono wa giza ikuguse tena. Oh, haleluya! Yesu mwenyewe atafanya nini? Atatakasa mwili. Takataka walikuvika, hali ya maisha ya magonjwa wamekuvika mumwili, vidudu waliweka mumwili, wamekumezesha vitu vibaya vimesumbua afya yako. Kuna mahali walienda fungia mwili, si jinsi uliumbiwa, si jinsi uko. Kuna wengine wameibadilisha. Haleluya! Mpaka na ngozi imeharibika, mishipa imeharibika, mifupa inaharibika. Yesu mwenyewe atatakasa, sababu anasema hata neno lake ni hai, litaingia katika mwili, linatembea mu mishipa, linatembea mu mifupa, linatembea mu minofu, linagusa damu. Bwana anaanza kutengeneza upya, maana kisha ye ni neno, anaingia mu mishipa, tajua kitu gani akiendeke, taitengeneza. Kama ilikatika naunganisha juu ya njo muumbaji. Kama ngozi yako imeharibika naitengeneza. Waliharibisha sura yako anaitengeneza. Labda unapaka mafuta ikamate tena, anatengeneza. Una magonjwa mkichwa anatengeneza. Una magonjwa mgongo anatengeneza. Una magonjwa mkifua anatengeneza. Una magonjwa mumiguu anatengeneza. Una magonjwa mumacho anaingia. Una magonjwa mutumbo anaingia. Oh, haleluya! Baada ya kutakasa mwili, Biblia inasema nini? Anachunga sasa, adui haigusi tena. Haleluya! Ndio kwa maana jioni hii anatakia mtu amani katika mwili. Anaongea kiafya yako, anakutakia amani. Kama sukari imepanda ataipunguza. Haleluya! Kama damu imechafuka ataitengeneza mwenyewe, maana ni muumbaji wetu, ametujua na ametuelewa. Oh, haleluya! No, mwambie ndugu, uwe na amani katika mwili. Ambia wa pili, watatu, mwambie Yesu atengeneze mwili yako. Wanne, mwambie pokea amani katika kila viungo vya mwili, mahali imeharibikia, Bwana paguse hijio na achilia neema ya uponaji mahali hapa. Oh, mshike mkono wa kulia, mshike mkono, maana naona mili mingi imepigwa hapa, naona madhaifu nyingi kwa mili ya watu. Shetani ameharibu afya za watu hapa. Shikilia ndugu yako mkono wa kulia, ambia Bwana, leta amani kwa ajili ya afya hii, leta amani, uitunze hii mwili. Tunza mwili. Wewe umejua mahali magonjwa iko, na yaamini, na wewe amini, unavyoomba amini, amini neema ya matunzo kutoka mbinguni, amini neema ya wanganga wa mbinguni kukushiriki, amini mkono wa uponaji, mkono wa utakaso kupitia damu ya Yesu. Bwana anaiachilia damu ya utakaso, itakase na kizazi yako mahali imeharibikia. Bwana atakase, atakase mtoto kwa mtumbo, atakase sura yako, Yako, roho yako, miguu yako, kiuno chako, atakase, atakase. Naalika damu ya utakaso ya Yesu Kristo isafishe, safishe kila kitu sahihi, kila kitu kitakaswe. Na achilia damu ya Yesu kwa mkutano hii, kwa mkutano hii. Amini, amini, amini kabisa. Damu ya Yesu isafishe, iondoe magonjwa, magonjwa, iondoe takataka maadui wametuvika, iondoe maisha kudharaulika, iondoe umaskini, iondoe ukosefu, iondoe kuzimika kiroho, itakase hata makarama, itakase vyombo, itakase maisha ya kila mtu. Damu ya Yesu Papa, kila mambo mageni iko ndani ya mili yetu iondoe. Leo tutaonekana tuko wazima na kuendelea. Oh. Ndio kwa maana atande hema juu ya kanisa lake, atande hema juu ya wababa wote hapa, atande hema kwa wamama wote hapa, atande hema kwa vijana wote, atande hema kwa watoto wote. Watoto wote wako hapa, wanaokuwa nyumbani na waombee ulinzi, wanaokuwa mbali nasi wapokee ukingo kutoka Bwana, akituchunga usiku na mchana. Amen. Neno amani ni utulivu. Ambia mwenzako ni utulivu, ni kutulia. Mtu ana amani, amesikia kutulia, hababaiki na kitu yote. Kuna kitu kinamsumbua, kuna kitu kinamtesa, anakuwa na utulivu ndani ya moyo. Moyo wake amesikia ametulia, inatulia moyo, haibabaiki, haina uchungu, haina uzito yoyote. Juu kuna wakati mwingine maisha inafanya moyo bebe mzigo, na labda utajiuliza ile mzigo utaitua wapi, na labda utapakosa, na kisha lemee na vimbisha moyo, kwa mwisho itazaa mambo fulani ya kutesa hata mwili. Juu moyo haina amani, haina amani. Na wakati mwingine ni utulivu wa mawazo, mawazo yako. Nasikia kichwa ibebe, natulia. Na wakati kichwa natulia, talala. Wakati kichwa natulia, takuwa na maono mapya, takuwa na mipangilio mipya. Juu moyo natulia, akili natulia, notajikuta pale, tasikia hata mwili haibebe kitu. Na Mungu akikupa neema, utulivu ingie mu mwili. Njoo amani sasa. Roho ina amani, mawazo na amani, haina probleme, haina matatizo, haina shida yoyote. Mwili nayo haina matatizo. Pale unasikia mtu anasema kwa siku hizi nasikia nimetulia, sina shida yote ambayo imenitesa, nalala vizuri, natembea vizuri, kila kitu kiko kizuri, ndoa yangu iko nzuri, watoto wangu wako wazuri, naona huduma yangu iko nzuri, wokovu hakuna shida. Aha, nakutana mwili yangu hamna magonjwa, kuna shida. Ndoto zangu sione vita, sione vita. Angalia kwa mke wangu hakuna shida, kwa mume wangu hakuna shida. Maisha ya utakaso ni amen. Pale umekamilishwa kuwa na utulivu. Sababu kuna watu hapa wana utulivu ngambo moja tu, wakichunguza ngambo zingine hawatulie, hawatulie. Na ile kukosa utulivu Maana yake hawana amani kwa hiyo fasi. Ijapokuwa Roho Mtakatifu inabidi akupe amani wakati umemkaribisha. Takupa utulivu. Na kisha ingize hiyo tunda. Wakati mwingine we mwenyewe utajitakia utulivu. Tasema hata ni babaike biko tu pale. Hata ni waze mingi biko tu pale. Hata niteseke biko tu pale. Kumbe ke kinanilomba mafu naendelee. Sijali tena haya nalala. Pana kusema nikunywe pombe njoo nipate usingizi. Bongo. Pale njoo walevi wanadanganyika. Wewe ndio kakunywe pombe ujipe amani. Pombe hailete amani. Hailete amani. Sena kuisha amo. Mambo iko tu pale pale. Utulivu tutaikosa. Kwanza wakati mwingine utakosesha wengine amani. Haleluya. Ulienda tafuta amani, kwa mwisho nageuka kuvunja wengine moyo na wakosesha raha. Mwingine atakwambia tembea tembea. Utarudia tu atotembea. Utarudia tu. Setoka asubuhi uende na tembea tu. Utarudia jioni. Haleluya. Kuna mwingine ndalamuka basi niende nje nivute hewa. Busingizi ndio itakwambia rudia mkitanda. Anayeleta amani ameitwa kwa jina la Yesu Kristo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna maisha ingine kama umekuwa na nguvu za Mungu, binafiko na bielewa. Unabielewa gisi bilifika. Hamuna tena kupitia mkichwa. Wakati mwingine ukiombea hitaji sana, unafunga na kuomba pako unajisikia nguvu kabisa zimeisha. Kuna wakati mwingine mtu mwenyewe anasema sijue kama ile hitaji ngaliki. Ndakuwa naiombea limwa kwa juma, limwa kwa juma, limwa kwa juma. Siku Mungu anapenda ataijibu. Sitakosa kuomba, siku atapenda ataijibu. Juu ina maana muda wake haijafika. Na kama muda haijafika hata ni force ndajikosesha raha. Na kwa mwisho imani itacheza. Kwa mwisho nitakana nguvu za Mungu. Kumbe hivi Mungu aliona nilishaomba mwaka moja mbili, biko hivi. Naendelea tunamtegemea. Hivi siaingia mshimu atafanya siku anataka. Juu ahadi itafikia yule ambaye iko mzima. Baraka itafikia yule ambaye angali mzima. Yule amekufa maisha. Na tutakuombea jungali unatembea. Lakini wakikutia mshimu, maombi yangu inaisha. Haleluya. Maombi yangu inaisha. Maombi ya kanisa inaisha. Kumbe ambia mwenzako saa iwe na amani ya Kristo. Usifariji mwenyewe. Jitie moyo. Bila vya vinakubabaisha biko tu pale. Biko tu pale. Kama Mungu hajaviondoa biko tu pale. Kumbe vipee Mungu mwenyewe avishughulikie. Naongea vipatie Mungu avishughulikie. Kuna mtu anakubali. Pepea Baba. Pepea Baba wa mbinguni. Hapo mtu atakuta hata kwa ufahamu kwamba mambo yote ni shwari, ni mazuri. Kila kitu kiko bien. Kila kitu kinaenda vizuri. Watoto wanapata malipo ya shule, wana akili ya shule. Kuna magonjwa, hamuna wa mwizi, hamuna wa kahaba, hamuna walevi. Oh, unasema kizazi changu ni kizazi cha Ibrahimu, kimebarikiwa. Napoangalia kizazi yangu naona nilikutana na Yesu ambaye iko mzazi wa haki. Ndoa yako inasimama, ndio ya mume njo ndio ya mke, pana ya mama njo hapana ya mume. Mipangilio ya kila kitu pale, mama atasema heri kuolewa na mume atasema heri kuoa. Kisha kute mwibe kwa mundoa. Kanisani una furaha, so nafika nyumbani kirudio jue tu habari ya kukosa amani naanza. Na hapo kuoa ama kuolewa vibaya, je, namo naenda. Sasa ukikuta ndoa ya hivyo, Uichukulie tu. Wala utaenda unafunga vitu naenda, utaenda wapi? Utaenda wapi? Abaende tena vilikuwa kabia zamani. Kama haamini muombe, ndio maandiko yanasema umuvumilie. Haleluya. Umuvumilie. Na wakati mwingine ukijua kwenye mkuki itatokea, piganisha isikubali. Amen. Nakuta mambo ya uchumi iko vizuri nyumbani. Unatamani ukunywe soda iko, kule ugali iko, samaki iko. Nakuta nyumba yako neza, hata mshamba yako wageni wanaweza fika na wanaikala mule, na kuna aibu. Juu kuna mtu hapa akikufa ni problem. Akikufia munyumba ni mshamba yake ni problem. Kikata turo mshamba yake wewe mwenyewe unaijua gisi iko. Ni problem. Akikuwa papa ni problem. Mama ajua ataita wanani. Watoshe maiti kabla watu hawajafika. Kuna mambo iko mule. Kama ni mama baba mwenyewe anamtore jiko na nguvu. Anapeleka kusalo njo analalamika. Nimepatwa na shida. Watu watakia fika iko mu. Sababu kule bakitalo mbangu mwache mipeke ndaileta. Kuna mambo iko pale. Sasa kuna wengine hata hasikilie chumba yake haya. Lakini sikwambie upokee wageni mchumba yako. Wageni ni mgeni gani? Kama ungali na kanguvu kakutembea, lamuka tu kidogo. Wende na kamatisha, fikisha msalo. Juu kila mgeni utaingiza mchumba yako ya kulala. Chumba kulalia ipokee wageni. Bwana tusaidie. Kuna mgeni mwingine sana ingia anaona garderobe gisi makoti zinajipanga, anaangalia manguo zinajipanga, maviatu zinajipanga, kitanda anagusa, anasema Mungu Baba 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 Baba. Ile siku usiku analala kuzimu juu yako tu. Chumba ya mtu ni siri ya mtu. Hata wadada kanisani, hata wadada, sababu wadada wana hiyo tabia. Akirafikiana na mwenzake dada, chumba yake ndio fasi ya kumkaribisha. Hapana, hapana, hapana. Ule dada unamjua, unajua alikomaje, umejua msimamo wake wa wokovu ama namna gani. Wakaka wana hiyo hali, wana hiyo hali. Sasa wakati unakuta kila kitu kinaendeka, ndio pale wanasema amani inakaa. Nakuta huduma inaendelea, nakuta maombi inaendelea, unaomba Mungu anakusikia, unalilia Mungu anakukumbuka. Juu kuna wale wana neema, anaomba na kesho anaona jibu. Kuna mwingine miaka 7, labda miaka 2, labda mwezi moja. Kila mtu ana neema yake Mungu amempa, na neema ikifika hakuna taizui. Haleluya, hakuna taizui. Lakini pamoja na mateso tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kisha pokea Yesu Kristo kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale anaruhusu Roho Mtakatifu, naona mkaribisha. Hata utakuta kila mtu anakuacha, kila mtu anakuchoka, kila mtu anakuchukia, kila mtu anataka kutenga na Mungu. Tasikia roho yako ina kasi, roho yako ina nguvu, roho yako ingali inamwamini Mungu. Na uko unajisikia amani, hata mwili pigwe, lakini uko unasikia tu ka amani mroho. Na kale ka amani kanakupea imani, kanakupea matumaini, kanaanza kukuonesha tulia tu, mapenzi ya Mungu itafanyika. Tulia tu, ufalme wa Baba utakuja tu, utakuja tu, na sita kufikia, maisha yatabadilika. Oh, haleluya. Tuko pamoja.
Shangilia Yesu. Amani ni kuwa salama. Amani ni kuwa salama. Ni kuwa mzima. Kukua mzima. Manake mtu ambaye angali na pumua sai ana amani. Ambia mwenzako uzima unayo ni amani uko nayo. Na ninakuachilia tena kwa amani nyingine. Bwana akupe tena miaka ya kuishi. Haleluya. Uzima unayo ni amani Mungu amekupa. Na ni mwanzo wa jibu ya maombi. Haleluya. Kuwa na hali njema. Kuwa na afya njema. Haleluya. Amani ni kuwa na afya njema. Hapana kunenepa, unaweza nenepa na una amani. Haleluya. Haleluya. Kwanza kuna watu wananenepeaka mushida saa mimi. Haleluya. Unaweza kuwa mnene kumbe uko na lalo nalia. Uko na lalo nalia, mwana kona munjia na wazo ushafika. Kumbe unabeba mzigo. Inaingia mu mishipa, mifupa, minofu, mkila hali. Sasa wanasema kuwa na afya njema, haina magonjwa, haina mateso. Uko na hata uko mwembamba sana, lakini unakuta kuna kabugonjwa. Iko amani. Na mtoto akiwa na amani, na utakuwa na amani. Sababu afya ya mtoto ikiwa na amani, utakuwa na amani. Afya ya mke ikiwa na amani, utakuwa na amani. Afya ya mume ikiwa na amani, utakuwa na amani. Afya ya wazazi ikiwa na amani, utakuwa na amani. Bwana tusaidie. Ni kurizika, kutosheka. Kama mtu ametosheka, amani inakaa. Ni kweli? Ni kweli. Ukitosheka utababaika juu ya watu. Ukitosheka utababaika juu ya mambo mengine. Tasikia mwenyewe nakwambia pale njoo. Ni uhusiano mzuri inaoleta amani. Uhusiano mzuri, uhusiano mjema unaleta amani. Kihusiano mzuri na rafiki yako hawezi kukosesha amani. Kihusiana na mume wako vizuri, amani iko. Kihusiana na wenzako wa kazi, iwe ya kiroho iwe ya kimwili, kama uhusiano njema iko, tajisikia unafurahia hiyo kazi. Uhusiano mzuri kati yako na kiongozi wa kazi, ikifika utasikia umetulia na utasikia kutumika ile kazi kwa nguvu na bidii. Mungu atusaidie. Zaburi 37, 3 na 7. Wa pili anasoma Isaya 32, 17, 18. Watatu anasoma Zekaria 6:13.
Zaburi sura yake 37 na aya yake 37.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia neno la Mungu linasema, uangalie mtu mkamilifu
Inasema nini? Uangalie mtu mkamilifu
na tazama mwenye haki, maana mwisho wa mtu wa salama ni furaha.
mwenye haki,
Amen.
maana mwisho wa mtu wa salama, mtu wa amani ni furaha. Kiishi na mtu ambaye iko mkamilifu, tena mtu ambaye ana amani, tafurahi. Pahali uishi na mtu amekukosesha amani, siwe basi vyotafa. Haleluya. Kuishi na mtu ambaye amekuima amani, siwe neno liko nafika. Unaishi na mtu amekuima raha na najua raha inasaidiaka. Mtu anakukosesha amani ni kama kona twala marto kila siku, kona gonga roho, kona gonga akili, na mwisho batakia kutolikufaka habajebe bilikuwaka. Sasa hapa wanasema kiishi na mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu anapaswa leta amani. Niko na sasa vile furaha tulianza na iko naishi.
Iko kweli? Haleluya. Mtu mkamilifu kiishi naye, mtu anayemwogopa Mungu, mtu anayetembea mu mapenzi ya Mungu, mwenye haki, kiwa karibu yake amani itakaa, tajisikia amani. Hata kanisa limetembea katika ukamilifu. Kifika pale hata alikuja amelia, tasikia amani imekaa ndani yako. Kiishi na mtu mwenye haki, sharti amani tazalika. Kisha zalika pale pale furaha inaingia, na pale utajitia nguvu na utasema naendelea tu, juu namuona Mungu pale mbele, kuna kitu atafanya kwangu. Na kenye kinakupeleka vile ni ile amani ilizala furaha. Sema amen.
Isaya 32:17 mpaka 18. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na kazi ya haki itakuwa salama,
Na kazi ya haki itakuwa na amani. Amen. Kazi ya haki, kazi inayotokana na kukweli italeta amani. Pana kazi ya vita, pana kazi ya dhambi, pana kazi ya misukumano, pana kazi ya vita ya kila leo takukosesha raha, na wakati mwingine utaichoka. Lakini kama iko ya haki, kitembea na uhaki katika huduma, takuwa na amani muhuduma. Kimtumikia Mungu kwa ukamilifu, taleta amani. Kitembea na Mungu katika ukamilifu, takuumbia amani. Tuko pamoja. Soma.
na mwisho wa haki utulivu,
Mwisho wa haki utakuwa na utulivu. Aha.
na tumaini kwa milele.
Na tumaini kwa milele.
Na watu wangu watakaa katika makao ya salama,
Watu wangu watakaa katika makao ya amani. Haleluya. Watu wa nani? Wa nani? Wako wapi? Nauliza, wako wapi? Wataikala wapi? Makao yao ni katika raha, katika amani, katika usalama. Unalala kwa amani, unatembea mwa amani, unakula mwa amani, unatumika mwa amani. Sababu nini? Huko mtu wa Mungu, na sisi tuko hapa, kikao yetu sharti wa ya amani. Ndio kwa maana Bwana anatamani kwa hii jioni amani kae hapa, usikie kukaa mwa amani, notoke hapa na amani, tembea munjio na amani, fika nyumbani kwenye amani iko. Hata magonjwa ingekamu mwingine, wewe haitaingia. Kama vile Bwana ametupa dawa leo, haingie nyumbani kwako, juu kikao yako ni amani. Haleluya. Hata maisha kataa, utakuwa na amani, sababu uko na ngoja mapenzi ya Bwana. Oh, kikao ya mtu mwenye haki ni amani. Kumbe tutembee katika uhaki, tumuogope Mungu, tufanye anachotaka, wala tusitangulize mawazo yetu. Tungoje kila ametutakia kifike, tutakaa katika amani. Soma neno la Mungu.
na katika makao ya tumaini.
Katika makao ya kumtumainia Mungu, kisha kamwe amani, matumaini nakuja. Mungu hataniachilia, Mungu hatakubali niaibike. Naenda na neno lake. Wanaoamini Mungu hawezi aibika, wanaoamini Mungu hawezi zaraulika. Hata magumu ikoma, naamini Mungu wa kanisa letu atanisaidia. Hata vita komai, Mungu niliyemwamini Yesu ni jibu, hata niachilia, hata kubali adui anicheke, hata kubali wasiomjua Mungu wanizarau. Hata magumu ikomae, naendelea kumtegemea Mungu, naendelea kumtumainia. Siende kuwafumu, siende munjia mbaya, nabaki tu kwenye msimamo, maana hata kubali nianguke. Na asikubali adui yako akucheke leo, asikubali adui yako apate Yenye ataongea. Oh, jiumbie matumaini, ujue ya kwamba neema yako iko pale mbele. Mwimbaji anaimba tuendelee mbele. Pale mbele kuna nini? Kuna malipo. Fanya tena hatua kuendelea pale mbele kiimani. Fanya tena hatua, paza hani hatua ya kwenda pale mbele. Pale mbele kuna nini? Baraka yako, kuna malipo yako. Bwana tusaidie. Mungu wa mbinguni, simama hapa, jifunue hapa Mungu, jifunue kwa roho zetu. Mtu kuingia mkanisa atamini neno Baba, kazi yake sasa nini kanisa? Neno ni lako, aliko la mama Rosine. Kwanza wenjo neno, uondoe izarau iko mroho za watu kwa ikanisa. Neno njo ufungulivu wa maisha. Tunapolizarau litatufungua je? Tusipolikubali, japokuwa ni wewe ulisema nifundishe neno hili. Haleluya, soma andiko.
Na katika mapumziko matulivu. Amen.
Katika mapumziko Mungu hutupumzisha. Kuna siku nalalo na waza utalamka asubuhi. Kuna siku nalamka labda unakamata decision ya mbaya kulingana na maisha umepitia. Naite polisi. Labda unaona Mungu amekuacha. Na labda shetani atakwambia ni leo ulianza mambo ya Mungu. Mbona wapagani wana heri kukushinda? Kwanza mwatamu angekufa kukushinda wewe. Na kuandikia barua gisi ametaka. Na kuna mawazo mageni tafika. Kuna mipango ya kigeni utakamata. Na labda unasema sitaomba tena. Ina maana Mungu anijue. Na labda shetani anakurudisha kwa ahadi. Mbona alikuambia hivi, aone kama ni bongo. Lakini Mungu leta amani. Anakujua, anakuelewa, anaangalia akili yako, anaangalia roho yako, anaangalia mipango yako, anaangalia mawazo yako. Ulilala katika uchungu, kesho asubuhi so unanyanyuka tena kwenye kitanda, unajipea moyo kwa nguvu za Roho, unajiambia haya nayo yatapita. Mungu aliyenishindia ile hajabadilika, ngali ule ule. Kadiri alinishindia ile na ina atanishindia hayo. Kwenye amenitosha ni mbali, haiko leo njo ataniacha. Nilikuwa hivi, nilikuwa mtu bure, akanitendea, kumbe na ina ataitenda. Haiko wenjo anajiambia, ni Roho ameleta utulivu ndani yako, sababu ameona maangamizi inaanza kukukaribia na hapendi uangamie. Yeye mwenyewe anafika kukuweka utulivu, maana amani ni kutulia. Holesepo. Na labda hiyo siku hata ungeenda kanisani, taingia kwenye miguu yako anakuambia simama, muda umefika. Labda taingia kwa kengele ya kiroho na anza pigwa kwenye masikio, ungali unafanya nini hapa? Kimbia mbio, muda umefika. Unaanza hangaika kushughuli mbalimbali, anakushika mkono kama vile alivyoshika Lutu, aha, na jamaa yake, kiwaambia mkimbize uzima, mwende mpia. Na wewe anakuambia muda nafika. Sana kuambia vile, kumbe anaandaa malaika hapa, atatembelea uimbaji, inaimba sana, imba, Anakupa kwanza kutulia. Neno sali linafika, maana Mungu wetu yeye ni neno na neno lake ni hai, linajua hali ya maisha ya mwanadamu, linachunguza, sasa linafika, linaongelea juu yako, linaongelea juu ya maisha yako. Kumbe Bwana aliandaa ujumbe juu yako bila wewe kujua, na ujumbe hii imeandaliwa kwa wengi kanisa kwa jioni, maana wengi wamekosa amani, wengi wamekosa raha. Kuna wale wamesikia msalaba wa Yesu Kristo imekuwa mzito, hawajui kama waitue, hawajui kama waendelee. Na Bwana wa utulivu amefika ijio kuleta utulivu, kutunza mioyo kwa watu ambao wameona maisha kwa kilo, huduma kwa kilo, kazi ya Mungu kwa kilo. Baba amefika na hite podesi. Hole podeto. Oh, Yesu Kristo. Yesu Kristo. Maliza Zekaria, tuombe Mungu. Haleluya. One mone tipo desa. Halepo desine merepa. Nane monese. Oh. Bwana, achilia tunda la amani hapa. Achilia tunda la amani. Watu wako wasikose raha, wasikose amani, wasiongee. Tangu nimemwamini Yesu sina amani. Tangu nimeanza mtumikia Bwana sina amani. Tangu nimeolewa sina amani. Tangu nimezaliwa sina amani, sina amani. Baba, tunza hivi vidonda kwa leo. Tunza vidonda hivi, tunza vidonda hivi, tunza Papa, tunza Masia na kusi olepodese. Maliza andiko tuombe Mungu. Hoise.
Yeye atajenga hekalu la Bwana.
Yeye atajenga hekalu la Bwana. Zekaria ngapi?
Zakaria 6:13.
13. Ndio, atajenga hekalu.
Yeye
Hekalu ni sisi. Hekalu ni wewe na mimi, maana tuko nyumba ya Mungu. Tuko nyumba ya Mungu. Hata mateso iko, Bwana atatujenga. Atatujenga na moyo ya faraja. Atatujenga kwa neema yake. Ni yeye tu atajenga hekalu. Atajenga wa mama na wa baba. Atajenga uchumba wako. Atajenga kizazi yako. Atajenga ndoa yako. Atajenga kazi yako. Ni Yesu mwenyewe. Wanadamu hawataweza. Ni Baba peke yake ndiye mjengaji ambaye anajenga vizuri bila hali ya madoa madoa. Ni Baba wa mbinguni. Aha.
Naye atachukua utukufu, naye atachukua utukufu na atakaa.
Atachukua nini?
Utukufu.
Unao.
Naye atachukua utukufu na atakaa
Atachukua utukufu. Kwa mwisho anakaa. Anakaa. Ehe.
na kutawala juu ya kiti chake cha ufalme.
Na kutawala kwenye kiti chake cha ufalme. Aha.
Naye atakuwa kuhani juu ya kiti chake cha ufalme, na shauri la salama litakuwa katikati ya wale wawili.
Ndio. Na Israeli watakuwa na salama akisha kaa kwenye kiti chake cha ufalme.
Amen.
Mahali hapa, mahali hapa, kama vile nimesikia amekaa mahali hapa tangu mwanzo wa ibada, amekaa, amekaa hapa. Inabidi watoto wa Yesu ni jibu wawe na amani, maana ameachilia utukufu wake. Aliachilia munyimbo za wokovu, akaachilia munyimbo za waimbaji, akaachilia muhali ya maabudu na sifa, na mpaka sai ameachilia utukufu. Italeta amani, utukufu itajenga, utukufu itafungua, utukufu itainua, utukufu itaponya, utukufu, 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 utukufu wa Bwana. Na lepo ise Henemedeti. Amani. Oh, amani.